Mambo, nilikupromise ndani ya Tabasamu na Kichuna part 2 takuwa na Saint P jikoni.
Kama kawa kama dawa.
It reminds me of our radio show ndani ya Kubamba Radio, eh?
It reminds me of that show too.
Jikoni saa 8 pale tulikuwa tunapiga show.
Unasikia, kama unataka kibao chochote, kitu ambacho unafaa kufanya ni kutupigia simu kupitia nambari 0792 1010.
You remember that number?
I remember that number.
Oh wow. Sawa, Sikubamba Radio, this is Tabasamu na Kichuna, and the reason why nimeleta Saint P jikoni ni kwa sababu actually hii ilikuwa life yake.
Yeah.
You know, some time back Saint P used to be a chef kwa hoteli kubwa.
Yeah, I was a chef. Yeah. Yeah.
So karibuni tena sana ndani ya Tabasamu na Kichuna, tuko ndani ya jikoni. Today we'll be cooking. What are you preparing for me?
I'm just cooking a chicken curry.
What are you? Okay.
Ah, mwanangu, nashtuka mwanangu, do, sije tukavunja nyumba.
Natoa vitu zenye zishaanza kunini.
So mimi nataka nikupikie kuku.
Okay. Chicken curry?
Yeah, chicken curry my own way.
Okay.
Ambao curry yangu yani ni tunaenda Chinese pale, tunaenda Mombasa, tunaenda India, alafu tunakuja hapo ndani ya Empolos Hotel.
Mkolo's Hotel. So do you have like a secret spice that you're going to use, ama a unique spice that you're going to use?
This is my secret spice, always curry powder.
Curry powder.
But also, I always do experimental cooking, and experimental cooking means you just take anything that you can get and then you mix it and then you uone kitu yenye itafanyika.
Okay.
So today I just want to mix Indian and chinku.
Indian? Kinku kidogo.
Yeah, kidogo kidogo.
All right.
So my ingredients kama kawaida, tomato lazima, vitunguu, chicken yenyewe, alafu curry powder, black pepper, soy sauce, alafu na ngoja kuna hii kitu kingine na turmeric.
That's it.
This some healthy, very very healthy spice.
Ah. Dawa ya mchuzi kwa Kiswahili.
Dawa ya mchuzi, ehe. Dawa ya mchuzi ni curry powder.
Mimi pia dawa ya mchuzi ni turmeric. Hebu tuambie katika comments, dawa ya mchuzi ni turmeric ama ni curry powder?
Dawa ya mchuzi ni curry powder.
All right, sasa.
Haya, so kama kawaida, unajua yani sasa hapa ni chef eh? Tunakata vitunguu. So kuna aina mwanangu nikijikata vidole naweza vunjia nyumba.
Sio ukajikata vidole babu, eh? Hey.
So
Okay. Okay. Let me try, let me try. Guys, this is where unaona nails zinaenda kukatika.
ile mukiriama, please, please, please. Sawa.
Okay.
Then tomatoes kawaida.
Ehe.
Yeah. Huwa napenda kuzidice sana. Huwa sipendi tomatoes zimeivaiva sana.
Bedhe chakula chako tomato zako ni kubwa kubwa, zangu ni kidogo.
Lakini
Lakini pia Saint P, unajua tumeingia jikoni ndio tutakuwa tunazungumzia masuala ya jinsi unaweza pika chicken curry, lakini vile vile kuna mambo mengi sana ambayo yamekutokea katika maisha, unajua?
Yeah. Yeah.
Na tu part 1 tulizungumzia mambo ya mapenzi na mahaba.
Mahaba.
Sasa sijui kama upo tayari leo kufungua roho, kwa sababu kuna jambo lingine ambalo nataka tulizungumzie. Can you multitask, by the way?
Hey, uliza bana.
I mean, it's kind of hard for you.
Yes, I can. Kitchen is part of me, so we can always talk.
Yeah. Okay, so before we go to the deeper conversation, hebu tell us about you being a chef.
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa chef Malindi, how was it for you?
Yep.
Which hotel? What happened? Mbona ulifutwa kazi?
Nilifutwa kazi pana sababu ya mboka pana. Mboka ya mtozi pana ilikuwa imependa mutu wa keto. Shanks, I've never ilipenda chef pana mtoko hapo brown skin pana.
Ilipenda chakula ya chef.
Ai jamaa, lakini the reason why nilikuwa chef ni kwa sababu nilikuwa na kana uncle yangu anajulikana kama Bada. Kwa hiyo kukatokea opportunity ya kufanya kazi.
If you need help, by the way, you can let me know.
Yes.
Okay.
So eka hii hapa. Hizi kuku hapo ndani.
Ah, oh.
Yeah.
Hii kitchen yako ina nini? Ama ni sawa, tumeosha mikono, tuweke tuna ehe, alikuwa anaitwa Bada.
Si tushaosha mikono. Alikuwa anaitwa Bada. Sasa kukatokea opportunity ya kuwa chef hapo ndani ya, yani ya kitchen.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa sitaki kwa sababu nilikuwa nataka kuwa msanii bana. Sasa kanambia ndugu yangu, sikiza mzee, msanii utakuwa msanii wakati yani umeanza ku earn 10,000 a week.
Lakini sasa itabidi uingie jikoni.
Lakini sasa hii kuna chitu kwa visual lazima uendehi jikoni.
Ehe, jikoni.
Sasa ikabidi nikaenda pale. Sasa unajua niko pale ni mtoto, yani ni kijana hivi, yani jamaa julikana jamaa hana hamnazo. Sasa mimi wale jamaa wakaanza kunishuku kama nimefanya nini?
Utie mfupa.
Ah, wewe wala mfupa.
Ah, ha, nyama bila mfupa si nyama. Ehe, halafu.
Sasa hao ile test yangu yenye niliyopewa mimi nikapewa tomato 100, vitunguu 100 na viazi nivitengeze. Sasa wajua yani chef kawaida unajua wale wana Sasa mimi bana naanza kukata, yani kuanzia niko miaka 14 namwangalia babangu akipika, so I learned the art of the knife.
Okay.
I sliced those onions. After some time nikaambiwa basi sawa, uko kazini, umepata kazi, umepata kibarua.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni kama ni audition sasa.
Audition zangu hizo. Lakini sasa hapa ndo ilikuwa kwa shida, manake sijui kupika vizuri.
Ni kukata vitunguu.
Ah, nilikuwa na pahepa hapo mzee. But gradually now I started being now given responsibilities to either fry things. My first ever kitu yenye niliambiwa nipike chapati.
Ah, wanziwaje na chapati jamani?
Nilipika hizo chapati, wacha nikwambie, nilipika hizo chapati, yani hao jamaa waliniambia, yani by the way, we've never, hizo chapati for the first time in that hotel ziliisha.
Watu wanziwa na mayai. Kwani ulizifanya nini?
Lakini nilizipika, yani chapati mwanangu layer 6 kwenda juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenda juu.
Ama ilikuwa zile chapati ambao ukienda Kilifi layer sita, watoa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Wazungu walikula hizo chapati mpaka nikaambiwa from now on wewe ndio utakuwa unapika hizi chapati.
Hai, ikakuwaje sasa wewe kuna mwanamke pale, kumbe ni mwanamke wa mdosi.
Sasa mboka pana ilikucha sasa napika hivi natuangisha hiyo kupika hiyo sasa akaniambia yo vipi? What time are you leaving? Shanga mwanangu.
Hii mboka ilikuwa manager ama ilikuwa ni
Ah, ilikuwa imeweza lakini pana hiyo mboka pana Mungu kuna watu wengine anawaumbanga Sunday. Kama uliumbwako Sunday wewe kama uliumbwako Sunday wewe unakuwa umepatiwa surplus.
Sasa mimi niliumbwa nini?
Wewe uliumbwa Sunday. Asubuhi Mungu aliamuka hivi asubuhi akasema wacha tutwangishe kichuna cha mwaka.
Sasa mboka ikafanya nini?
Sasa mimi nikamwambia fresh mimi lazima, lakini sasa unajua mimi kitu kingine masala bana, watu wa Mombasa.
Kidogo kidogo kidogo.
Wewe vipi wewe?
Kidogo. Kwani hii nyama sio nipikia mimi? Haya, kidogo.
Haya sawa. Ah, ngoja kwanza tu nini hiyo kidogo.
Saint bana kidogo hiyo.
Haya.
Ehe.
Sasa mboga bana pale ikaja fresh bana, mchizi ikamwambia wewe vipi, mimi nataka ukitoka kwenda nyumbani unichukue twende sote bana.
Mwenye nyota.
Mwanangu nikiangalia hivi mzee. Ah, mwanangu acheki pedal hiyo mwanangu wazengulika mzee. Wajua pedal ni nini?
Ana mguu.
Paja hapo kwa paja. Sasa mimi yule demu mimi nikaanza petrol, unaangalia petrol hapo kwa haki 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 acha acha acha.
Unacheki pedal.
Sasa mi nikaanza mhepa yule msichana kwa sababu wao wasichana unajua kitu kimoja na kitchen ya kitchen na watu wa mjengo wako sawa. They are very very vulgar. Okay, I don't know about here. But kitchen mzee ni matusi matupu hapo ndani. Sasa mimi nikaona do kila mtu bana alikuwa kwa mwania yule msichana, amwania yule msichana.
Yule msichana
Kwa hiyo mimi ikabidi naanza kumhepa.
kucheza chini, weki chumvi.
Mzee nilipika mzee. Nisaidie na chumvi kidogo. Yaani nilipika, demu yeye ananiambia, "Vipi? Not yet." Nikamwambia bado.
Kwa sababu hutaki kukutana naye.
Sitaki kukutana naye mazee, wasichana shida.
Sasa ikakuwaje ukafutwa kazi?
Mimi sasa si eventually, we went home together and then now we started being kind of like an item. Then people knew I was locked in freezers. So people started, yeah, people started fighting me.
Kwa sababu ya demu.
So ikafika place bana, jamaa sasa ikasopoka ile ya kwamba Saint na huyu demu ni tricky. Sasa mzee nikapewa tu barua nikaambiwa, unajua mazee, you've been here with us and we appreciate, but I think it's time for us to let you.
Yeah. Kumbe alikuwa demu wa mdosi.
Alikuwa na issues kibao.
So that's how you left now being a chef.
That's how I left being a chef.
Okay, that's interesting, guys. So Saint P ametupatia life yake story kidogo tu as a chef, but journey yake iliisha juu ya msichana wa mwenyewe. So now we need to take Si ni ukweli.
Wewe ukisema hivyo ya vibaya.
So guys, as you can see, Saint P is preparing chicken curry.
So hii tushaipiga marination, black pepper, curry powder, turmeric na soy sauce, dark soy sauce na light soy sauce na chumvi.
I didn't know there's light soy sauce.
Yeah, there is. Dark one iko kama honey.
So light na dark, okay.
It's like honey. Yeah.
I use this. I use the dark one.
Yeah, it's really really nice.
So mbona zote mbili? Hatuwezi tumia moja.
Ah, kwa nini si ziko tuzitumie zote? Ah, kazi mimi najuaje?
Lakini kazi zake ni moja.
Mimi najua tu nikipiga shamaliza hapa.
Ehe. Haya, tunatoka hapa sasa, tumemalizana na maandalizi, tunakuja hapa.
Tayari. Kikango tayari kiko.
Kikangio tayari kishapata moto.
Kishapata moto.
Eh?
Ehe, usikia?
Tumeingia kitchen ya Empolos Hotel hapa Nakuru County. Leo wapishi wa Empolos wapumzike, tumewapatia leave.
Wapumzike.
Sisi ndo tunawapikia, sisi ndo tunapikia wageni. Twende kazi Saint P. Naona umeweka mafuta.
Haya, sasa kwanza unaanza mafuta.
Aha.
Yeah? Kitu kimoja ambacho huwa hatufanyi, si tukishaweka mafuta tunaweka nini? Kila kitu. Kwanza wacha mafuta yapate moto, yani mafuta yapate moto, alafu sasa ukiingia ndio mambo yanaanza.
Hatuachi mafuta yashike moto.
Kwa sababu kwa kupika temperature ikirudia chini kidogo ushaharibu.
Ah.
Hapo sasa. Haya, kitunguu ndani.
Ah, Mungu wangu.
Mwanangu chef, usiogope, usiogope nini mzee? Waogopa moto?
Siogopi, siogopi moto lakini
Sura ya Jumapili eh?
hata
Haya, shika. Sura ya Zande.
ama mafuta umeweka kidogo.
Ah, relax. Kuku unajua pia naye ako na. Haya, kitu ingine ambao kwa sababu chuma chetu kiko moto eh.
Naam.
Hiyo ni nini? Garlic.
Garlic.
Yeah.
Isha blendiwa tayari.
Isha blendiwa tayari. And then tunaongezea nini?
Nyingine.
Hii ni ginger.
Oh, ginger eh.
Both. Both ni poa sana yani.
Eh. Napenda sana kitunguu saumu na tangawizi.
Haya.
Alafu baada ya hapo tunapatia time.
Tunaipatia time kwanza.
Haya.
Haya.
Tukipatia time Saint P,
Yeah.
maisha kila binadamu huwa hayakosi, wanasema nini, panda shuka. And today I want us to talk about something ambao sijui kama ushaizungumzia, but I want you to open your heart kwa sababu umesema you're ready to open your heart.
Aha. Aha. Hey.
Let's talk about healing and forgiveness, Saint P.
Yeah.
What is in your heart that is heavy?
What is in my head that is heavy?
Saint,
Okay, like in what sense?
you have something in your heart that has been heavy for some time.
Okay, I think when we talk about healing and pain and getting off it, I think I will say my dad's situation.
Yeah, that's the story.
I've never had a relationship. No, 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 no. Wacha nikwambie, tunakaranga kuku.
Hey. Ah, okay.
Hiyo ukiweka tomato, hivyo ndo Wakenya wengi wanafanya. Unapika nyama, unaweka kitunguu na tomato. Kwa hivyo unakaranga tomato, alafu unachemsha nyama na ile supu ya nini? Tomato. So inafaa ukishapiga mavitu vitu yako pale unaingiza nini?
Nyama sasa.
Chicken.
Hi. So you've never had a relationship?
I never had a very good relationship with my dad. Eh?
Yeah.
And kwa sababu sijui, yani mi labda nilikuwa tofauti. Ushaona.
Yeah.
My dad never really, really liked me and he was really, really hard on me. But maybe alikuwa ananiona, unajua mi nilikuwa okay, nilikuwa kichwa ngumu, lakini ulikuwa ukiniangalia hivi niko soft sana. So labda alikuwa anajaribu kunipush ile nikue
Anaona watu wa Mombasa wanasema umvia.
navia. Lakini so ikabidi yani mi sikuwa nampenda na paka ikagrow ikafika place pia yeye naye hanipendi pia and I didn't care.
Ah.
So yani kile kitu ambacho kilikuwa kinani drive, kwa sababu ile baada ya ashanifukuza nyumbani, kile kitu ambacho kilikuwa kina drive my success ni kuonyesha baba yangu ya kuwa by the way, wewe si Mungu, you are not God.
Yeah. Okay. So you're rebellious.
Yeah, I was very rebellious. I was very, very rebellious.
Okay. Uh-huh.
So ikagrow hivyo mpaka nikatoka Malindi, nikaenda Tanzania, nikaja Nairobi, nikaingia kwa nyumba yangu ya kwanza. Nakumbuka kuna wakati nilimpigia nikamwambia, baba nisaidie na elfu ngapi? 3,500 ni move kwa nyumba fulani hapa karibu. Akasema hiyo mimi siwezi fanya hiyo kazi kwa sababu Saint ana tamani sana maisha ya juu.
Ya juu. Okay.
Kwa hivyo mimi nika hustle pale, nikapata nini yangu, nikahama, nikatoka, nikaenda nikaishi kwangu. Na ile kumove, nika move tena kwa nyumba nyingine kubwa, nika move kwa nyumba nyingine kubwa.
Na hiyo kumove wa move sana huko songa hapa.
Oh, hapa eh.
Eh.
Oh, sawa. So ile wakati yenye akili yangu sasa imekuja naanza sasa kujifanya
Hii chopping kidogo.
si kuna soy sauce pia nayo ina chumvi sana eh.
Oh. Eh.
Tutaonja alafu. So ile wakati ambao nilisema nataka kuanza kupatana na babangu, nikajua sasa he had 3 months to live.
To live.
Yes.
Jua?
Alikuwa mgonjwa, alikuwa na cancer.
Ah.
Sasa hiyo cancer nayo alienda akatibiwa, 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 alafu ikapoa. And then kulikuwa na window ya one month ambao sisi tulikuwa tunaambia Mungu, yani Mungu, yani thank you, glory to God, my dad is healed.
Yeah.
And even him, he was declaring, yani I'm healed, I'm healed, I'm healed.
Yeah. Yeah.
After hiyo one month akaanza kuzidiwa.
Ah.
Mpaka sasa yani nakumbuka wakati nikienda kumwangalia, there's a friend of mine called Modi, tulienda na yeye, akamwangalia babangu hivi akamwambia, bro, wacha nikwambie ukweli, you are my brother and I love you, but hesabu one month,
Uh-huh. Your dad is going.
your dad is going.
Sasa hiyo huja reconcile na baba.
Sija reconcile na yeye. Mi yani nakumbuka nikiambia babangu yani ile, hey, baba manzee, itabidi yani you have to forgive me if I messed you up. My dad couldn't talk.
Oh no.
Yeah, he couldn't talk.
So how was it for you? Like unaangalia babako ako kwa kitanda, clearly it's like he's saying goodbye to you, but uko na ile bitterness ndani ya roho.
Yeah.
How was it for you?
Yeah. My bitterness was like I wasted a lot of time secluding myself from someone who would have taught me things, from someone who angeniambia, yo, by the way, treat a woman like this.
Yeah. Yeah. Yeah.
I secluded myself.
So I remember you calling me and telling me, "Frida, I think I'm letting my father go."
And Yeah.
And that was a tough conversation.
Because now, no, you don't,
Hizi tomato tutaweka saa ngapi?
we ngoja mwanangu.
Mimi zimeniwasha sana jamani.
Tomato. Sasa, unaona venye inchomeka chomeka, unaona it's green.
Eh.
So you do what? You remove it.
Oh, can I taste? Kama haijaiva.
Yes, you can. You can taste. Iko sawa kabisa hii. Taste hii, mami. Taste hiyo.
Ehe.
So ilikuwa honestly it was, sijaipata challenge maishani mwangu kama hiyo mimi. Kwa sababu ile
Ah, waangusha nyama.
una nini mwanangu? Nyama mwanangu. Sasa after hapa now you put in your what?
Tomato.
Tomatoes.
Tamu.
So imagine that's
Ah, umeharakisha story. Modi akakwambia your father has only one month.
Modi aliniambia, by the way, aliniambia nini? Bro, prepare. Prepare. Just prepare. There's no guarantee your dad is going to be alive in 1 month. Kwa sababu kuna painkiller fulani, you know cancer is very painful.
Yeah.
Kuna painkiller fulani, si painkiller lakini ni drug. Sasa ukipewa hiyo drug yani unaanza kuhallucinate. And my dad alikuwa akipewa hiyo drug mzee anaongea mambo yake. Sasa bro aliniambia, so my friend asked me like anapewa painkiller gani? Nikamwambia anapewa morphine. Akamwambia bro, sidhani kama itawaka. But we were very very hopeful.
So your dad passed on. He died.
Alipass, actually alikufa February. I think it was either a few days to Valentine.
Yeah.
And then also to make the matter worse, yeah. Remember, you know about Jay Blessing, being my other brother.
Yeah. Yeah.
So we were actually going to see him on Wednesday at the hospital. That would have been the first meeting yenye Jay angeonana na dad.
Okay, then now this is a story for another day.
Yeah, that's a story of another day.
So Jay Blessing is your brother.
Yeah. Yeah. My bro.
Blood brother.
Yeah, man.
Same father, different mom.
Super, super, super brother.
Okay.
Yeah.
So sasa wewe na Jay mnaenda kumeet daddy.
Tunaenda kumeet daddy on Wednesday. And then on Tuesday, ndo tukaambiwa, my mom calls me, it's like, haya basi baba yenu huku ameenda.
So same you never reconciled with your dad.
Sasa, you know there's a time, this is actually very, very interesting. There's a song I've done called Barua kwa Baba. So when I went to visit him in the hospital, I was leaving for Kakuma. And at that time he could talk. So as I was leaving, he's like, he started speaking and then he's like, Mazena kuombea, may you be successful. I was like, yo, man, finally, I was happy.
Finally. Yeah.
Ile akiniambia nakuombea, yani ukuwe na maisha mazuri, God bless you, God keep you, success, nini. Mazee alinifurahia. Hey, and I was so happy, yani.
Yeah.
I even prayed for him, yani, nini.
Yeah. Yeah. All right, fast forward.
So, yeah.
So how is it for you now? Do you think you still carry the bitterness ya kutokuwa kwa mtoto mtukutu, na hata kama mzazi alikukosea pia ile kujisikia ni kama you wish ungepatia mzazi chance?
Me, the only bitterness I have is not being able to, and God told me this.
Yeah.
What is the responsibility mzazi yuko nayo kwa mtoto? Now eventually you realize that parents are there to give back to you.
Yeah.
If he takes you to school, that's an added advantage. So for me, yani, I was like, yani, imagine I hated my dad. There are so many things that I don't know.
Bure.
So imagine that's the only regret. But on him leaving, I always look at it from this point of view. You know, God gave and he took.
And God.
Now my dad lived his purpose.
Yeah.
Yeah, so unaona, mchuzi uko rigirigi kidogo.
Sasa watu wa Mombasa sisi supu yetu Ama rojo huwa iko hivi.
Iko hivi.
Yaani ukiitisha supu kutoka kwa watu wa Mombasa waletewa hivi. Mimi nishaienda karamu nikatengeneza supu, marafiki zangu kina Beki Shiro wakakuja kuongeza maji, maji yanaloa huku, unaona tu tomato zikicheza cheza.
Rojo. Zinaolea.
Hii ndio rojo yetu sasa.
Yes.
So now Saint P, as we wind up, sasa mnaona tayari chakula chetu kishaanza kuwa tayari tayari.
Yeah. Kiko karibu na kuiva.
Watu wanakuongeza nini? Maziwa?
Maziwa ndo wajua sasa in exchange of nazi.
Ah, nazi tunaweka maziwa. Kwa hivyo pia tia maziwa kwenye chicken curry.
Ndio tunaweka maziwa kidogo. Yes.
Kifo cha babako kimekufunza nini?
Kifo cha babangu yani kimenifunza yani whether kwa sababu as I told you, I grew up in a very violent home. But kile kitu chochote ambacho maparents wako wana go through, be it they are violent, be it they divorced, that's not your issue.
Yeah. Okay.
That's their issue. Kwa sababu mimi yani nilikuwa mpaka nafikiria kwani mimi nilisaidia babangu kumtongoza mamangu?
Haukumsaidia hata
Nilikuwa kwa hiyo committee. So their issue is their issue and it doesn't have to affect me as a person. And
Would you bring up your child the same way?
no.
What would you change?
What I will change is I will actually make sure that my kid learns from me. The biggest challenge we have as African kids, we don't even know how to express ourselves.
Okay.
We as men express ourselves to women through violence. Ukiniambia unajua mimi ndo bwana kwa hii nyumba, you get?
Eh, nani kichwa?
Nani kichwa?
Wewe shingo.
And you see now, another problem that I usually have, even religiously, the man is told he's the head of the house.
Yeah.
But then, the man is the head of the house, right?
Kwenda wapi huko babu?
That's what people know.
Yeah.
But nikuulize, the woman was created to do what?
To help.
To help. So the person who is helping and na mwenye anasaidiwa, nani ana nguvu zaidi?
Mwenye anasaidia.
So those are the dynamics that I actually came to understand. I want my kid to grow up not being insecure about his masculinity. Ati unajua mimi ndo lazima ungurume ndo kila mtu so I think sasa ziache kidogo chemke chemke, maziwa pia yaive yasikatike, and then now tutaweka
Ndo usikike. Hapa tuko tayari. Unajua Saint P, tukisema tabasamu tunaweza fanya episodes hata kama 20 zako, lakini sawa tu. Tukimalizia kabisa, yani ile mimi sijui kama sasa uweza kutabasamu tena.
Ah, of course. Uko na mtu bana. Ukiona mtu na tabasamu,
Eh? Mtu si mimi.
mtu si huyu mboga ilichukuliwa pa. Hii mboga tulikuwa tunafukia mburukenge fulani tu hapo pa.
Really?
It came out of nowhere.
Nimeshinda niongee nini?
But I'm really, really happy now.
Yeah.
And everything that I will say is like I am growing to become better. Maybe not like my dad, because also he tried all the best he could.
Yeah. All right.
But I'm going to be a better version of who my dad was and a better version of myself, so that even as my kids grow, they will be like, hey, Mazee, you know what? I learned this, this, and this from my dad.
Barua kwa baba.
Kwa baba.
This is how I want you to wind up the show. Patia baba barua. Hata kama haisikii.
Aki tati. Aki tati, mimi nakata vitunguu mbio mbio kwa sababu yako pana. But for me, yani, I always say, I wanna carry your name to be experienced differently. Watu nataka wakisema ni mzee Kazungu, yani hii familia ya Kazungu. I just want people to always no.
Are you crying? Okay, from this angle I can see. Okay, fine. All right.
Acha nikwambie huu moyo wangu jamani mimi. Yeah.
Endelea barua kwa baba.
But my plea is to actually make sure that as I grow, I'll definitely make you proud. And even though you didn't see, your grandkids, just know yani they're going to be amazingly beautiful. Kwa sababu mboga tumechukua pause. Why does everything have to be about?
That's how you talk to your dad. Oh my God, guys. Okay. Haya.
Yeah. So unaona rigirigi, chuzi rigirigi, sasa ndo unafanya nini?
Natia zile nyama.
Actually
Hizo jam.
unaona venye zimechomeka chomeka, yani nini?
Tamu.
Yeah. And then some garnish, yani si nini, unaweka rangi kidogo.
Sasa hii nini umeweka?
Hiyo ni courgette, alafu kuna tomato kidogo
Hii ni courgette ama ni cucumber? This looks amazing.
ambazo zinakuwa kama salad. Zikoje lakini?
Namuona chef pale.
Chef lazima aonje tuone.
Nimempatia leave lakini wasema yeye lazima uonje chakula chako. Ndio tunamalizia hivi. Tabasamu jamani.
Dania
Mambo ni kama haya. Bado ongeza vitu vingine.
kuna
Kwa hivyo mimi niendelee kukoroga.
si unajua rangi, unajua mambo rangi, mambo rangi bana.
Eh.
Ananidondoka. So guys, that has been Saint P, by the way. So we are just talking about his... Saint P has a lot. Life story yake, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza zungumzia. But I just thought he's never talked about his relationship with the dad. So why not talk about it? Ndani ya Tabasamu na Kichuna. Na cha msingi ni kwamba now he can actually smile because amereconcile na babake, amejua makosa yake kama mtoto pale ambapo alikosea, na vile vile anampenda babake regardless kuwa hakumtreat vizuri, lakini anampenda. Na nilimwona baadaye alimshughulikia sana during the burial, when the father was sick. It was not an easy moment for him, but at least I thank God he can smile. And that's all about Tabasamu. I smile, you smile, and we smile.
We smile. Yes.